Tarehe 26 mwezi wa Aprili mwaka 1964 tulianzisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo nchi mbili huru za Kiafrika ziliunganisha uhuru wao zikawa nchi moja. Miezi 11 kabla ya hapo, katiba ya Umoja wa Nchi Huru za Afrika ilikuwa imetiwa sahihi mjini Addis Ababa. Tarehe 23 mwezi wa Mei mwaka 63, nchi zote 32 za Afrika zilizokuwa huru wakati huo zilikuwa zimefanya maamuzi makubwa mawili, na hayo mawili yakiwa ni zaidi ya ulinzi wa uhuru wao wenyewe na kuunganisha kwa juhudi za wananchi wao ili kujipatia maisha bora zaidi. Jambo la kwanza katika zile shabaha mbili za Umoja wa Nchi Huru za Afrika lilikuwa ni kuimarisha umoja na mshikamano wa nchi za Afrika. La pili ni kufuta aina zote za ukoloni katika bara la Afrika. Kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika na kwa Tanzania vile vile, kauli yetu ilikuwa uhuru na umoja. Na kwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika kama ilivyo kwa Tanzania, shabaha ilikuwa ni kutengeneza mazingira ambamo watu wataweza kuishi wakijiheshimu wao wenyewe na kupata heshima anayostahili binadamu. Tulitambua kwamba heshima ya mtu binafsi na ya utu wake kama binadamu haipatikani katika kutawaliwa au katika umaskini na ujinga. Kuwako kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mfano mmoja katika Afrika wa muungano wa kweli wa kisiasa baina ya nchi mbili huru. Ni mchango mdogo, lakini mchango wa kudumu wa Umoja wa Afrika. Ni ushahidi ulio wazi kwamba wananchi wa Tanzania walikuwa tayari na wako tayari kutimiza wajibu wao katika kupunguza unyonge wa Afrika unaotokana na utengano wa Afrika. Lakini kwa kuwa Watanzania si tofauti na Waafrika wengine, kuwapo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ushahidi wa wazi vile vile kwamba ikiwako dhamiri ya kisiasa, nchi za Kiafrika zinaweza kuungana. Mwaka 1963 na tena mwaka 1964 Afrika ilikuwa na matumaini makubwa sana. Yalikuwa matumaini safi kama ya mtoto mdogo. Nchi zetu nyingi zilikuwa ndiyo kwanza zipate uhuru, na watu wengine walikuwa na hakika kwamba baada ya muda mfupi na wao watakuwa huru. Katika furaha ya ushindi wetu, hatukupima vizuri matatizo ya uchumi yaliyokuwa mbele yetu. Tulidhani umoja utakuja kwa urahisi. Hatukutambua kwamba umoja wetu ulipaswa kupandwa na kuangaliwa makusudi kama mbegu laini, na halafu utunzwe na kulindwa kwa uangalifu. Tulipopata uhuru wa kisiasa, tulidhani kwamba kwa kuwa tunajitawala kisiasa, basi uhuru wetu utazipatia nchi zetu usawa na haki katika mambo ya uchumi duniani. Hatukuelewa hasa unyonyaji na ukatili wa mataifa makubwa au dhuluma ya mfumo wa uchumi wa dunia waliouunda na ambao wanauendeleza kwa maslahi yao wenyewe. Matokeo yake ni kwamba Afrika sasa inayumba na kuyumbishwa sana. Tunapogombana wenyewe kwa wenyewe, tunaongeza unyonge wa Afrika, lakini tunafanya vibaya zaidi kuliko kugombana. Tunajisaliti sisi kwa sisi. Nchi mbili za Kiafrika zinapogombana, moja inaweza ikatafuta msaada kwa kufanya mikataba ya ulinzi baina yake na nchi nyingine nje ya Afrika, hata kama shabaha ya nchi hiyo ya nje ya Afrika ni kuendeleza unyonge wa bara letu. Tunakuwa wakaidi, hatutaki kujifunza kutokana na historia ya Afrika. Hapo zamani makabila fulani ya Afrika yalishirikiana na wavamizi wa koloni ili kulishinda kabila jingine. Matokeo yake yalikuwa kutawaliwa kwa makabila yote mawili na hatima yake kwa Afrika nzima. Kama hatubadilishi tabia hii ya sasa, matokeo yake yatakuwa ni aina mpya ya kutawaliwa na kunyonywa kwa Afrika nzima kutoka nje ya bara letu. Na dalili za hatari hiyo zimeanza kuonekana. Hii ni hatari. Vile vile, kwa sababu hatuna umoja, nchi moja moja ya Afrika hulazimika kukubali masharti ya dhuluma tunayopewa na wakopeshaji wa kimataifa, kwa sababu kila nchi moja hujiendea peke yake na kufanya mapatano peke yake. Nchi fulani ikijaribu kuendelea kulinda masilahi ya watu wake na kudai masharti ya haki, nchi hiyo huonekana kama kioja. Tutafikia siku moja ambapo wasaliti wa Afrika watashangiliwa kuwa ni wakombozi wa Afrika. Bara letu lina rasilimali kubwa sana za madini, lakini madini hayo yanapochimbwa hayatumiki kwa faida ya Afrika, yanatumika kwa faida ya mataifa tajiri ya duniani. Tulipokuwa tukipigania uhuru wa bara letu tulisema Afrika kwa Waafrika, lakini sasa kazi za serikali za nchi huru za Afrika zinatazamiwa ziwe ni kulinda masilahi ya wanyonyaji wa bara letu na wadhulumu wa watu wake. Sisemi kwamba umoja utatatua matatizo yote ya Afrika. Matatizo ya Afrika ni mengi mno na mazito mno, hayana ufumbuzi ulio rahisi. Lakini umoja ndani ya kila nchi ya Afrika na umoja kati ya nchi zote za Afrika utatusaidia kupambana na matatizo hayo na hatima yake kujenga maisha bora zaidi kwa watu wetu katika bara zima la Afrika. Kama fimbo ya mnyonge ni umoja wa wanyonge, basi fimbo ya madhalimu ni kuvunja umoja wa wanyonge. Matatizo ya Afrika yenye uzito sana kwa watu wetu yanatokana na matatizo ya uchumi. Asili ya matatizo hayo ni kuwa nyuma kwetu na kuendelea kutawaliwa kwa bara letu kutoka nje ya Afrika. Ni matokeo ya athari za mfumo wa fedha na biashara ya kimataifa juu ya nchi zetu maskini. Ni matokeo ya unyonge wetu wakati viongozi wanapotumia vibaya madaraka waliokabidhiwa na wakati wanapodhani kuwa starehe zao binafsi ndiyo maendeleo ya wananchi, na wakati huo huo wananchi wenyewe wananyimwa nafasi ya kueleza matatizo ya maisha yao na kushiriki katika kubuni njia za kuyatatua. Tanzania pia inayo matatizo hayo na makosa hayo. Inawezekanaje isiwe nao? Tunajua kwa nini haya yote yametokea katika Tanzania na kokote katika dunia ya tatu. Kwanza, yametokea mabadiliko makubwa sana katika uwiano wa biashara wa kimataifa. La pili, bei za bidhaa tunazonunua kutoka nchi za nje zimepanda zaidi na zaidi. Bei za mazao tunayouza katika nchi za nje hazikubadilika. Wafanyakazi wa nchi hii hawana matatizo ya kuelewa shida hii. Hayo yaliyotokea kwa taifa yamewapata wao binafsi. Bei ya bidhaa wanazohitaji imepanda.
Mishahara yao imebaki pale pale, hawawezi tena kununua kiasi kile kile cha bidhaa na huduma walichokuwa wananunua zamani kwa fedha zile zile. Na kama vile ambavyo mfanyakazi siye anayepanga bei za bidhaa zilizomo madukani, ndivyo hivyo hivyo ambavyo taifa letu silo linalopanga bei ya vifaa inavyolazimika kununua kutoka ng'ambo, na bei za nje zikipanda na za ndani lazima zipande. Serikali yetu inajaribu kupanga bei za bidhaa muhimu, lakini hakuna serikali ya dunia ambayo inajaribu kupanga bei ya vitu muhimu kwa maisha ya watu wote duniani. Kinyume chake, vyombo vya kimataifa vya fedha na biashara vinaendeshwa na nchi tajiri na zenye nguvu, na nchi hizo tajiri zinapopatwa na matatizo kuchukua hatua za kufanya nchi maskini ziyabebe matatizo hayo. Vitendo vya baadhi ya nchi hizo tajiri vinavuruga sana uchumi wa nchi maskini. Nchi tajiri zinatunyang'anya hata kidogo tulicho nacho kwa kutumia vyombo vyao vya fedha na biashara. Mara nyingi nchi tajiri hujitahidi kutunyang'anya hata uhuru wetu na heshima yetu. Wakulima wa Tanzania vile vile wameathiriwa sana na kupanda bei kwa bidhaa zote wanazonunua. Tumefanya mambo mengi sana mazuri, na si vizuri kusahau ushindi wetu eti kwa sababu tuko katika matatizo. Ushindi wetu wa huko nyuma ni msingi utakaotuwezesha kuyashinda matatizo ya sasa na kuanza hatua mpya ya uhuru wetu na ukombozi wetu. Hata maadui zetu ambao siku hizi hawaachi kushangilia na kutamba juu ya matatizo yetu hulazimika kukiri maeneo muhimu ya ushindi wetu. Watoto wetu sasa wanakwenda shule. Tunazo huduma za afya ambazo karibu watu wetu wote wanaweza kuzipata kwa karibu zaidi. Watu wetu wengi zaidi wa vijijini wanapata maji safi. Watoto wetu wachache zaidi hufa na akina mama wajawazito wachache zaidi hufa kwa matatizo ya uzazi. Wengi vijijini wanavaa vizuri zaidi na wana nyumba nzuri zaidi na wanapata chakula kizuri zaidi. Tuna viwanda katika miji yetu na viwanda vidogo vidogo katika vijiji vyetu vingi. Tunayo mashamba makubwa yaliyo mazuri. Tunazo barabara nyingi zaidi, reli mpya na umeme mwingi zaidi ulioenea katika sehemu kubwa zaidi. Tunayo mambo mengi ya kujivunia. Yote hayo ni kweli wananchi, hayatoshi, lakini yapo na karibu yote yamepatikana katika kipindi hiki cha muungano wetu.